Pamoja katika kitabu cha Wafilipi 2. Najua Mungu atatubariki. Sitaki tuanze hapo kwanza, nataka tuanze ku Philippians 2, chapter 2 from verse 3. Dada Nancy, unaweza kunisomea na Kikuyu
Verse 3.
from 3.
Ningĩ mũtikaneke ũndũ o ũrĩkũ mwĩna muku kana mwĩgatho. Nĩ kaba mũikarage mwĩnyihĩtie, o mũndũ agĩtuaga ũrĩa ũngĩ mwega kũrĩ we mwene. Na mũtikamenyagĩrĩre o mũndũ maũndũ make moiki, no makĩria o mũndũ nĩamenyagĩrĩre maũndũ ma andũ arĩa angĩ o namo.
Amen. Somea kwa Kiswahili.
Msitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno, bali kwa unyenyekevu kila mtu na amhesabu mwenziwe kuwa bora kuliko nafsi yake.
Bwana apewe sifa. Bwana ainuliwe. Neno la Mungu kuna jambo linatuhimiza. Bwana wetu apewe sifa. Na wakati tuliokoka ama wakati Bwana ama Roho wa Mungu anaingia ndani ya kila mmoja wetu. Bwana wetu apewe sifa. Kuna roho ambayo huingia mtu na mtu anakuwa sio ule mtu wa awali. Bwana wetu apewe sifa. Kwa hivyo neno la Mungu Paulo akiongea na wana wa Filipi, Bwana wetu apewe sifa, ana jambo ambao anayo wapatia, anaowahimiza. Bwana wetu apewe sifa. Na hii neno linatuambia tusifanye mambo kwa kushindana. Bwana wetu apewe sifa. Kwa hivyo kama Wakristo, kama wale watu wanajuana na Bwana, Bwana wetu apewe sifa, ni lazima sasa tubadili mienendo yetu kuliko ile ilikuwa ya hapo awali, ilikuwa ya kushindana. Bwana wetu apewe sifa. Juu tulikuwa tunatenda mambo na kimwili, tulikuwa wa kushindana kwa mambo mengi. Bwana wetu apewe sifa. Tulikuwa tunafanya mambo na vile tunaona wengine wakitenda. Bwana wetu apewe sifa. Lakini neno linatuambiaje siku ya leo? Tusitende mambo ama tusitende jambo kwa kushindana. Bwana wetu apewe sifa. Hata kujiinua, Bwana wetu apewe sifa. Siku hizi kujiinua ndio kwingi kuliko kunyenyekea. Praise the name of the Lord. Juu kila mtu anataka kuonekana yeye ako juu ya wengine. And that's why in fact utakuta hata kanisa ingine imekuja imejengwa next kwa hii kanisa. Praise the name of the Lord. Hata milango inaangaliana. I don't know kama mmeona. Unaona milango imeangaliana. Na mnajua hiyo ni mashindano. Wakati wengine wanahubiri, wengine wanasifu, na mashini zenu zinakuwa juu kuliko za wale wengine. Praise the name of the Lord. Bwana apewe sifa. Neno la Mungu linasemaje? Tusifanye mambo kwa kujiinua. Juu sisi tushabadilishwa, tushakuwa wengine. Sio sisi tunaishi siku ya leo kama vile Paulo alikuwa ananena, bali ni Yesu anaishi siku ya leo. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tukienda kumaliza huu mwaka, Bwana apewe sifa. Kila mtu anajua pahali amesimama yeye kwa moyo wako. Praise the name of the Lord. Tuondoe mashindano ndani yetu. Hata hapa pahali tuko katika Victory, wacha tuache kuangaliana. Usije kufanya kazi ya Mungu juu mwingine tu anakuja. Bwana apewe sifa. Mara mingi bishop anatuambiaga ati akorwo ndũgũthiĩ ndigũthiĩ, kama huendi siendi. Bwana apewe sifa. Hebu kusiwe hivyo ndani yetu. Jitolee na ufanye kadri na mapenzi yake Bwana. Bwana wetu apewe sifa. Kwa hivyo tuondoe Kujiinua kwa kutenda. Let us not be selfish. Tusiwe watu wa kujipenda sana. Neno la Mungu linatuambiaje? Tusiwe tunaangalia mambo yetu tu sisi wenyewe. Kwa hivyo wakati uliokoka, mfano mzuri, wakati mama Msamaria alikuwa anachota maji, ujue Wayahudi hawakuwa wanasikizana na Wasamaria. In fact, ati hata hawangepitia Samaria wakienda miji mingine. Bwana apewe sifa. Hata ni lazima wangechukua hatua kubwa, lakini wasipitie kwao. Praise the name of the Lord. Na unaona Yesu juu hakuwa na ubinafsi, yeye anaanza kuchokoza ule mama. Bwana apewe sifa. Hakuwa na ubinafsi, hakuwa hata kama hawasikizani, hata kama hawakuwa na uhusiano wowote, anamwambia mwanamke huyu, si unipe maji. Praise the name of the Lord. Juu wakati hatuna ubinafsi, wakati hatuna mambo ya kujipenda katika ulimwengu wa kiroho, kuna mambo mengi sana ambayo huvunjika. Bwana yetu apewe sifa. Wakati tuko na ubinafsi, that's why unaona tunakaa na ndugu na Pastor Waderi hatuongei. Nitaalika wale wengine wote, hata watu wa dunia, lakini sitamwalika Waderi. Bwana apewe sifa. Nitakuwa na jambo, sitahusisha ndugu, lakini nitahusisha wale wengine, hata wa ulimwengu. Bwana wetu apewe sifa. Neno la Mungu linatuambiaje? Tuondoe ubinafsi. Hebu ukitenda jambo, tenda ukijua he is your brother and she is your sister. Here, Bwana wetu apewe sifa. Kwa hivyo wacha tusiwe, tuondoe ubinafsi, tuondoe hilo jambo linaitwa kwa kizungu ego, ati ni mimi, I, mimi, tuondoe. Na ndio sababu wewe pahali umekaa, ule mwingine pahali amekaa na huyo mwingine, tunatengeneza mwili wa Kristo. Praise the name of the Lord. Kama hatuongei na dada Nancy, kama hatuwezi kuja kuosha nyumba ya Bwana pamoja, mwili wa Kristo utasimamaje? Bwana apewe sifa. Na ili hali ushuhuda ni mkubwa sana. Bwana apewe sifa. Tukikutana kwa pamoja, tukikutana wawili, tutashuhudiana sana na tutanena makuu, lakini tutaenda tukutane na mwingine tukiwa na brother, unaona ameondoka juu huyo hawana uhusiano, na ilhali wanaingia kwa madhabahu moja, wako kwa wokovu mmoja. Ama kuna Mungu wawili? Mungu ni mmoja. Bwana wetu apewe sifa. Kwa hivyo hautanidanganya unampenda Mungu kama unachukia huyo brother ama huyo sister. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo ni wakati wako ni kuanza kujihoji, na ndio tukiruka mwaka ama tukielekea tayari, we are very lucky, we have been blessed with a new year. Bwana wetu apewe sifa. Tushapewa, tushabarikiwa na mwaka mpya. Mungu ashatuambia kupitia Roho wake. Bwana wetu apewe sifa. Kwa hivyo ni wewe ujijue, hilo jambo liko ndani ya moyo wako, na hakuna mtu ambaye hajijui. Unajua vile moyo wako uko. Bwana wetu apewe sifa. Anza kubadilisha, wewe ndiye utaweza. Bwana wetu apewe sifa. Ni kama vile tulipewa Roho wake Mtakatifu, tukapewa power and authority. Mungu alikupatia power and authority uifanyishe kazi. Kwa hivyo hata ndani yako hiyo dhamiri ambayo umepewa ifanyishe kazi. Fanya kazi ndani yako na ndio uweze kubadilika. Let me tell you, if you don't want to change, you can change. Bwana wetu apewe sifa. Kama Alafu upige magoti uambie Mungu aingilie kati. Bwana wetu apewe sifa. Twende tano.
Gĩagai na ngoro ĩrĩa yarĩ na Kristo Jesu.
Amen.
We-rĩ, ona aikarĩte ahanaine na Ngai, ndonire atĩ kũiganana na Ngai nĩ ũndũ wa gũkumbatĩrio. No gwĩcuma ecumire, agĩikara ahanaine na ngombo, agĩgĩtuĩka wa kũhananio na andũ a gũkũ thĩ.
Amen.
Amen.
Iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yu namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho.
Bwana apewe sifa. Hiyo moyo, huo moyo ambao ulikuwa na Yesu Kristo. Na ndio sababu sisi huiga ama ukanyanga nyayo zake Yesu Kristo. Bwana wetu apewe sifa. Ndio sababu sisi hutenda na hufuata nyayo zake. Kwa hivyo huyo moyo ambayo Yesu alikuwa nayo, neno la Mungu linatuhimiza tuwe na hiyo roho. Bwana apewe sifa. Ati yeye hata kama alikuwa ametoka kwa Mungu, alikuwa mtoto wake Mungu. Bwana wetu apewe sifa. Hilo jambo hakujivuna, hakujiinua juu yake. Bwana wetu apewe sifa. Kama ni kujiinua, ni watu wengi, ni watu wangapi wameponea hapa? Wangapi? Wengi. Bwana apewe sifa. Bishop wangekuwa anajiinua namna gani? Lakini utukufu wote ni wa nani? Bwana apewe sifa. Yesu hakuona atakuwa yeye ni mwana wa Mungu. Hilo jambo hakuikupatia, hakujionyeshana. Bwana apewe sifa. Bali alitenda mambo, akatenda yale alitenda, ndio baba yake akapokea utukufu. Bwana wetu apewe sifa. Siku ya leo Yesu ndani yetu, nasi ndani yake. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo ni sisi tujinyime, sio ukienda ukiombea mtu kila wakati uko kwake. Bwana apewe sifa. That's the way it is now. Hata kwa redio sikiza tu. Niliombea nchi, nilifanya. Praise the name of the Lord. Sijui kama nyinyi husikia. Ndahoire bũrũri, ngĩhoera ng'ani. Bwana wetu apewe sifa. Tusikubatie hayo. Juu wakati tunaishika, wakati tunakubatia hayo, tunachukua utukufu wake Bwana. Neno lake linaniambia yeye hagawi utukufu wake na binadamu. Bwana wetu apewe sifa. Kwa hivyo Yesu hata kama alikuwa mwana wa Mungu, Yesu alikuwa mwana wa Mungu, hata kama alikuwa na nguvu, alikuwa na uwezo wote ambao alikuwa ametoka nayo mbinguni. Bwana wetu apewe sifa. Hakujiinua. Unakumbuka wakati hata mfuasi wake mmoja akikata mtu sikio, lakini alimwambia wewe rudisha hiyo kisu yako. Bwana wetu apewe sifa. Na akachukua. Hakumwambia umefanya vizuri, ataendelea umefanya vizuri. Kama ni sisi ukipiganiwa unaanza kusema haunaweka wega. Bwana apewe sifa. Unaona huyo ako upande wako. Lakini Yesu hakuwa namna hiyo. He was not like that. Na ndio siku ya leo tunahimizwa, wakati Roho wa Mungu ako ndani yako, wakati uliokoka, it's not easy mtu kukutukana na wewe haumtukani. Bwana apewe sifa. It's not easy mtu kusimama nje kwako, hata hakutukani kwa barabara, ako kwako hapo kwa mlango, anakuambia mambo yote, lakini unamwangalia anaona kama wewe ni pumbavu. Bwana apewe sifa. Ni vile haukubatii hayo mambo ambayo ni ya ulimwengu. Bwana wetu apewe sifa. Haushiki, lakini unajua wewe Na mwito gani? Bwana apewe sifa. Na ndio sababu neno linatuambia Yesu alikuwa mwana wa Mungu, hata kama alikuwa ametoka mbinguni, hata kama alikuwa anafanana na baba yake. Bwana wetu apewe sifa. Alikuwa na nguvu ya kutenda yote ambayo angetenda. Hakukupatia hilo jambo, alikuja akanyenyekea. Ni wengi tu, ni wangapi tutanyenyekea siku ya leo? Bwana apewe sifa. Ni wangapi tutanyenyekea siku ya leo? Ni wangapi tutafanana na yeye na Kristo? Bwana apewe sifa. That's a challenge. Kujiuliza, kujiulizia kumejaa ndani yetu. Bwana yetu apewe sifa. Yesu anatuambia vita sio yetu. Bwana yetu apewe sifa. Tumejilipishia, na ndio sababu unaona hatuongei even hata hatuongei na neighbor. Tumeona Yesu hawakuwa na uhusiano mwema na wana wa Samaria, lakini yeye ndiye alianza kumchokoza, na in fact ni mambo mengi sana yalitendeka. Mama Msamaria juu sasa ya Yesu kuingilia na kumchokoza, alikuwa mama wa kwanza kuhubiri Injili. Akaenda akaambia wana, hebu kujeni msikie, hebu kujeni msikie mtu ambaye ananiambia mambo yangu. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo wakati hatuna mambo ya kujisikia, mambo ya kujiinua, Bwana apewe sifa. Kuna mambo mengi sana yatatendeka katika ulimwengu. Bwana yetu apewe sifa. Na ulimwengu unatugoja. Bwana apewe sifa. Kuna wengi sana wana kilio, kuna wengi sana hawajui. Juzi kuna dada alikuja, tulionana naye hai, mtumishi alimuombea na akamwambia, alikaa hapa akilia akilia akilia. Na wakati tulikutana naye aliniambia alikuwa anashiriki kasie, na wakati alikuwa anashiriki kasie, siku moja wakati walienda kwa church wakaambiwa kama hauna pesa zaidi ya 50 shillings usitoe sadaka. Bwana apewe sifa. Na ikawa hakuna kujificha. Siku hiyo mtumishi ndiye ataichukua na mkono wake. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo haujajificha. Akaniambia, in fact nilimsikiliza, I was heading to a supermarket, lakini nilisimama nikamsikiliza na tukaongea naye, tulikuwa tunajuana mbeleni. Akaniambia mbele na nyuma hakuwa na pesa nyingine, alikuwa na 50 bob. Kwa hivyo akawa amekwazika sana, 50 bob hatatoa na hataenda kwa mchungaji. Juu mchungaji alisema ukikuja nayo 50 bob ni ya watoto. Hakuenda. Akatoka, aliniambia alitoka akaenda na akapatia maskini huko nje. Ye hakufika nayo nyumbani. Bwana wetu apewe sifa. Na akawa amekwazika sana ndani yake. Akaniambia sasa nimekaa miezi kadhaa bila kwenda kwa kanisa. Na ndio sababu nilimwambia. Na mtoto wake alikuwa mgonjwa sana, alikuwa ana collapse, anaanguka kama siku tatu hivi. Na ameona Bwana wakati alikuja hapa. Bwana wetu apewe sifa. Sio kwa kujiinua, Bwana wetu apewe sifa. Sio kwa kukubatia ati tuonekane, bali utukufu wote ni wa Bwana. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tunaonyeshwa aje? Ati Yesu alikaa kama alikuja kutumika, bali sio kutumikiwa. Bwana wetu apewe sifa. Ni wangapi tutasimama hivyo siku hii ya leo? Kila pahali tuendako tunataka tujulikane. Kila pahali tuendako tunataka tuonekane. Bwana apewe sifa. Kusiwe hivyo ndani yetu. Praise the name of the Lord. Wacha tunyenyekee. Wacha tufuate nyayo zake Bwana. Na kama unajua Yesu ako ndani yako na wewe uko ndani ya Yesu, ni lazima ama ni vizuri, juu sio lazima, it's a choice, ukae Juu ni wewe utachagua. Tushaambiwa hapa, he is not a rapist. Bwana wetu apewe sifa. Kwa hiyo ni kujitolea, ni wewe utaamua kwa moyo wako. Tukienda kumalizia mwaka, ni vizuri tujihoji. Bwana wetu apewe sifa. Bwana apewe sifa. Tuende hiyo ingine, dada Mama.
Nake agĩkorwo ahana ta mũndũ-rĩ, akĩĩnyihia we mwene, agĩgĩathĩka o kinya akĩũragwo, o kũũragwo kũrĩa kwa mũtharaba-inĩ. Na nĩ ũndũ wa ũguo, Ngai nĩamũtũũgĩririe mũno, akĩmũtua rĩĩtwa o rĩrĩa rĩkĩrĩte marĩĩtwa mothe, nĩguo atĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ maru mothe maturagio, o kũrĩa igũrũ o na gũkũ thĩ o na rungu rwa thĩ, o na ningĩ atĩ nĩmĩ ciothe ciumbũrage atĩ Jesũ Kristo nĩwe Mwathani, nĩgetha Ngai witũ agoocagwo.
Amen.
Amen.
Bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatoa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa mwanadamu. Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, naam, mauti ya msalaba. Hata hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, na vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi.
Bwana apewe sifa. Wakati Yesu alinyenyekea, wakati Yesu alitenda kama vile Bwana ama baba yake alihitaji ayatende. Bwana wetu apewe sifa. Neno la Mungu linatuambia wakati alikuja na akafanana na binadamu, wakati alikuja na akanyenyekea na akakaa kama vile sisi hukaa siku ya leo. Bwana wetu apewe sifa. Na akaenenda na ulimwengu kama vile Bwana alikuwa anataka. Kwa hivyo hakukuja kila wakati kusema mnajua mimi ni nani. Bwana apewe sifa. Hakuwa anataka kujulikana pahali popote aendako. Kwa hivyo alikuja kutumika. It's very hard kujua vile mtu wako kama yeye ni kutumika anatumika. Bwana wetu apewe sifa. Hata ukienda kwa boma ukute kuna tuseme sherehe, wenye huko wakitumika kwa kazi ambayo iko huko, sio kuajiri watu, ni gumu sana kunoti zao wenyewe. Bwana wetu apewe sifa. Kwa hivyo neno la Mungu linatuambiaje? Wakati alikuja na akafanana na binadamu, naye Mungu baba yake juu ametenda kadri na mapenzi ambayo alimtuma aje akatende, akamuinua. Bwana apewe sifa. Akainuliwa, na aliinuliwa kiwango kwamba baba yake alikuwa na kusudi mwanawe aende kwa msalaba na ndio jina lake liwe la kuinuliwa. Bwana wetu apewe sifa. Neno la Mungu linatuambia aje? Ati akainuliwa, ndio wakati wowote tunaangalia msalaba, jina lake Mungu linainuliwa, utukufu wote unamrudia. Bwana apewe sifa. Wakati tunanyenyekea, hata sisi tukifuata ama tukitenda kadri na mapenzi yake Bwana, sisi huinuliwa. Bwana apewe sifa. Bila kujiinua, bila kujionyeshana. Bwana apewe sifa. Na ndio sababu unaona hata sisi wakati tunanyenyekea, wakati tunafuata nyayo zake Bwana kama waokofu, wakati mambo ya awali tumeachana nayo, tumeitandika msalabani. Bwana wetu apewe sifa. Utukufu wake Mungu unamrudia, nasi tunainuliwa kiwango kwamba Mungu akiwa mbinguni anajionyeshana kupitia kwako. Praise the name of the Lord. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo Yesu akanyenyekea, akasulubishwa msalabani, na ilikuwa kusudi lake Bwana, ndiyo neno lake hata wakati huu. Bwana wetu apewe sifa. Kama Yesu hakuenda msalabani, salvation haingekuwa ya maana. Praise the name of the Lord. Hakuna kuokoka kama hakuna Yesu kupelekwa msalabani. Bwana wetu apewe sifa. Juu alinunua kanisa na damu yake. Bwana apewe sifa. Tukaokoka, akatubebea dhambi, akasimama katika mwanya Pahali tulikuwa tunatakikana. Huo ni upendo wa aina gani? Unakuta mtu kotini unasema huyu aondolewe, nisimame hapo. Bwana apewe sifa na uhukumiwe wewe. Kwa hivyo akainuliwa, na ikawa hata siku ya leo jina la Mungu huinuliwa kupitia Yesu. Na ndio neno la Mungu linasema hautafika kwa Baba kama hutapitia kwa Yesu. Praise the name of the Lord. Bwana apewe sifa. Kupitia hilo jina lake Yesu Kristo, kupitia hilo jina la mwanawe, Bwana apewe sifa. Jina lake linainuliwa, nasi tunafikiana juu yeye ndiye aliturudisha katika zizi kwa damu yake. Bwana wetu apewe sifa. Kwa hivyo nasi wakati huu tuko na jukumu, kama tunataka neno na jina lake Bwana lishujudiwe, lihitimiwe, liinuliwe, Bwana wetu apewe sifa. Tuko hapa kunyenyekea. Bwana apewe sifa. Ni wangapi tutanyenyekea? Ni wangapi tutaweza? Bwana apewe sifa. Lakini kupitia Mungu, kupitia uwezo wake Bwana na kuomba Bwana, tutaweza. Bwana wetu apewe sifa. We are more than conquerors. Bwana wetu apewe sifa. Kwa hivyo ni wakati wako na wakati wangu kujua tuna jukumu. Hatukuitwa tu hivi hivi to pass time. Bwana wetu apewe sifa. Hatukuokoka ndio ukae hivi. Kuna jukumu ambalo dunia inataka na inagojea kuona. Wengi hawatamani neno la Mungu juu yetu. Ni kama vipofu. Sisi tumefanya hata vipofu wengine wa dunia wasione. Bwana wetu apewe sifa. Kusiwe hivyo ndani yetu. Bwana wetu apewe sifa. Wakati dunia imesimama na kilio, we should start at the gap. Bwana apewe sifa. Tuombee nchi. Bwana apewe sifa. Tuombee serikali. Kuna wengine aliniambia, wewe hujui vile unasema ukisema tuombee serikali. Bwana apewe sifa. Hawajui, sikuwarudishia because they are not saved. They don't know. Tumeamuliwa na neno la Mungu tuombee serikali ambayo iko kwa uongozi siku ya leo. Bwana wetu apewe sifa. And if they don't know, you should not argue with them. Bwana wetu apewe sifa. Kwa hivyo ni wangapi tutaweza kusimama hivyo kama Yesu, na ndio tuweze kufanya neno lake Mungu liinuliwe. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ni vizuri mambo yote ambayo sisi tuko nayo katika mioyo yetu, and that's why tushaambiwa mara mingi, you know your weaknesses. Wewe unajua ni huyo udhaifu wako, unajijua kwa moyo wako. Bwana wetu apewe sifa. Hebu tuifue siku ya leo. Tukitoka siku ya leo, tuombe Mungu na tuyafue yale sisi huona kama ndiyo ya maana, yale tu yamefunika uso wa Bwana kutufikia. Bwana wetu apewe sifa. Yale yote ambayo tumefanya, utukufu usimrudie Bwana. Bwana wetu apewe sifa. Kwa hivyo tunyenyekee kama Yesu. Mambo yetu yote ambayo ni hayo tuitandike msalabani, ndio utukufu wote ukarudie Bwana. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tukienda kumaliza mwaka wakati huu, wakati Yesu anaenda kuzaliwa ndani ya mioyo yetu, Bwana wetu apewe sifa. Hebu akiingia ndani ya mioyo yetu, kusiwe na jambo ambalo wewe umebeba laweza kuzuia moyo Mungu aingie, Yesu aingie ndani ya moyo wako. Bwana wetu apewe sifa. Hebu tukalivue siku ya leo. Tukitoka siku ya leo, hebu tuyavue yote, na ndio Roho wake Mungu awe na kikao ndani yetu. Bwana wetu apewe sifa. Na ndio neno lake na utukufu wote ukarudie Bwana. Bwana wetu apewe sifa. Kwa hivyo ujihoji, nami nijihoji siku ya leo, ujue ni nini hiyo ambayo imekuzuia, ni nini hiyo imekaa kama kikwazo. Bwana apewe sifa. Na ujiulize, hii matendo yangu, hii mienendo yangu inamuinua Bwana? Juu Yesu Alifanya jina lake liinuliwe. Yesu alifanya jina la baba yake liinuliwe mpaka akaenda msalabani, ndio jina lake liwe la kushujudiwa mpaka siku ya leo. Na ndio sababu unaona wokovu uko na maana. Ndio sababu sisi umuita ametupatia ruhusa. Tukimuita Baba, Abba Baba, Father anaitika akiwa mbinguni. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo tumepewa ruhusa. Hayo yote ilitokana na msalaba. Kwa hivyo siku ya leo, yale ambayo umejibebea, yale ambayo unaona kama ni ya maana sana, hiyo kiburi, hiyo kujiinua, Bwana apewe sifa. Hiyo umejibebea ati wewe hauwezi kula pamoja na dada yako, hauwezi kaa kikao na yeye, tujivue siku ya leo. Bwana apewe sifa. Mind you, kitu kidogo tu sana ndio inatukwaza, hata sio yale mambo makubwa. Hautukanani, haupigi umaraya, hauibi, lakini chuki peke yake. Bwana apewe sifa. Udanganyifu peke yake. Uko village market na unasema niko hapa koja na kuona. Bwana apewe sifa. But it's a very little thing, jambo kidogo sana, lakini hatuichukulii, tunaona tu kama ni mzaha tukinena. Hebu fikiria mwingine akinena hapo nyuma na unamjua, unajua yeye sio mwokovu, na wewe unaongea hapo mbele na kuona, na yeye anajua na anakujua unaingia Victory na Biblia kubwa. Bwana apewe sifa. Tujihoji siku ya leo, hiyo jambo dogo dogo, hiyo kitu kidogo, ni kitu kidogo sana kujiinua. Umejiinua mbele yangu, then unataka nikuone, then Bwana apewe sifa. Hebu tunyenyekee. It's better uwe pande yako ukiwa peke yako kuliko kuwa upande wa wale watu hawaenendi na njia za Bwana wakiwa 10,000. Kaa pande yako, watakuja kukuuliza ulifanya nini, ama umefika wapi, ama wewe utenda namna gani, ufanya namna gani ndio ufike hapa. Bwana wetu apewe sifa. Kwa hivyo ni vizuri tujioji ndani ya mioyo yetu, tutafika hapo na Mungu atatubariki.